Tukiwa tunatambua kuwa ni jukumu letu kuhakikisha haupitwi na habari wala tukio la aina yeyote popote pale ulipo katika kona ya dunia, nikukaribisha katika Stories za Town segment ya Global TV. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Taarifa ya msiba wa aliyekuwa mume wa Zari zinakujia kupitia Stories za Town siku ya leo, pamoja na tetesi zinazosadikika kupelekea kifo chake. Hizi ni kutokea Kampala. Kifo cha aliyekuwa mume wa star wa Uganda na Afrika Mashariki Zarina Hassan maarufu kama The Boss Lady Zari, Tycoon Ivan Ssemwanga maarufu kwa jina la Ivan The Don, raia wa Uganda mwenye maskani yake Johannesburg na Pretoria nchini Afrika Kusini, kimeibua simulizi nzito nyuma ya pazia. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani ya familia ya Ivan iliyopo Muyenga jijini Kampala, kilichokaririwa na mitandao mbalimbali ya kuaminika nchini Uganda, katika siku za mwisho za maisha yake kabla ya kuripotiwa kupatwa na ugonjwa wa shambulio la moyo ambao kitaalamu hujulikana kama Coronary Artery Disease CAD. Ilifahamika kuwa ugonjwa huo ndio uliomsababishia kifo usiku wa tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu. Mara ya mwisho Ivan alionekana kwenye party ya Blankets and Wine iliyofanyika huko Kampala, Uganda wiki mbili zilizopita. Ilielezwa kuwa rais huyo wa kundi la Rich Gang alionekana dhoofu na asiyekuwa na furaha kama kawaida yake, huku akinywa soda na kula samaki, tofauti na alivyozoeleka kuwa ni mtu wa kupiga vinywaji vikali tena vya bei mbaya. Nyuma ya hali yake kiafya alionekana dhahiri mwenye matatizo yaliyosababisha hata kula yake kuwa ya kusuasua na kusababisha hali kuwa mbaya zaidi. Chanzo cha ugonjwa wake kinadaiwa kuwa, habari zaidi zilidai kuwa chanzo cha Ivan kupatwa na ugonjwa huo ni pale alipotokea South na kwenda kuangalia nyumba moja pamoja na moja ya mali zake ikiwemo mashamba makubwa vilivyomo Kampala na kukuta kuna watu wamebadilisha umiliki bila yeye kujua. Ilisemekana kuwa kuna wakazi waliotengeneza nyaraka na hati za kumiliki ardhi yake na kuonesha kuwa walikuwa wamiliki wapya wa mali hizo. Ishu hiyo ilimsababishia Ivan mshtuko wa moyo na maumivu makali kichwani ambayo pia yaliathiri utendaji wake wa kazi wa kila siku. Mbali na hilo, pia kuliibuka taarifa za kuuzwa kwa nyumba yake na watu wasiojulikana, ambapo alitumia nguvu kubwa kukanusha taarifa hizo na kueleza kuwa kwa utajiri alionao hawezi kuuza nyumba yake ya kifahari iliyopo Munyonyo, Kampala. Mwishowe alipoona hali yake ya kiafya inakuwa mbaya kutokana na mshtuko uliotokana na mambo hayo, Ivan alichukua ndege na kwenda Afrika Kusini kisha kuripoti mwenyewe katika hospitali ya Steve Biko Academy iliyopo jijini Pretoria. Vipimo vilionyesha kuwa alipatwa na mshtuko wa moyo ambao ulisababishwa na kuganda kwa damu kwenye mishipa. Alisema sosi huyo wa jijini Kampala mwishoni mwa wiki iliyopita. Baba huyo wa watoto watatu aliyezaa na Zari alielezwa kuwa hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi, hivyo kufanyiwa operesheni kubwa ya kichwa. Zari alithibitisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram taarifa za kifo chake na kuandika hivi: Mungu huwapenda wale ambao ni maalum kwake, ndivyo ulivyokuwa. Umewagusa na kuwasaidia maelfu. Ulifanya mengi ya kushangaza. Na kumbuka maneno yako, maisha ni mafupi mno, acha tuishi kwa ukamilifu. Hii ni saa ya giza. Sasa naelewa kwa nini ulikuwa ukisema maneno hayo kwangu. Kwa wanao umekuwa shujaa, aina fulani ya Superman. Mtu yeyote ambaye amewahi kuwa karibu yako anajua wewe ni mtu wa aina gani. Unajua na anajua pia ucheshi wako. Watu watakumisi na kukumbuka sana kwa namna nyingi. Ulikuwa Ivan the Great. Ivan Ssemwanga alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 1977 huko kijijini Muyenga jijini Kampala nchini Uganda na kufariki dunia katika hospitali ya Steve Biko iliyopo jijini Pretoria nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Baadhi ya mastaa wa Uganda walioonyesha kuguswa na msiba huo ni Bebe Cool ambaye aliipa pole familia ya Ivan na kuandika RIP kaka Ivan. Jose Chameleone pia ni mmoja wa watu ambao waliguswa na msiba huo na kuandika kwenye posti yake, Mungu anaumba na kuchukua kilicho chake. Mungu akurehemu rafiki yangu na kuimarisha familia yako na sisi marafiki zako. Pumzika kwa amani Ivan.
Pia Eddie Cheune aliandika, ulieneza furaha miaka yote ulipokuwa nasi wote, sasa ni zamu ya Mungu kukupa furaha yote katika kurudi kwako kwake. Baadhi ya mastaa wa Bongo walioandika mitandaoni na kumlilia Ivan ni pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu, Emmanuel Mbasha, Alikiba, Esther Kiama, Shilole na wengine wengi kutokana na ukaribu wake na wao. Na huo ndio mwisho wa taarifa hiyo kutokea hapa Global TV, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi kama Global TV pamoja na uongozi mzima wa Global Publishers tunatoa pole kwa familia ya Ivan na wote waliopatwa na msiba. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana liibidiwe. Hatuna la ziada. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Kuzipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi, hakikisha unabofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na matukio na taarifa zaidi juu ya msiba na ni lini ambapo maziko yatafanyika. Global TV itaendelea kukuhabarisha kupitia hapa hapa. Usisahau kusubscribe na kutembelea pia kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz kwa habari na matukio zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, tukutane Instagram @shayotz kwa habari na mengi zaidi kwa ufupi.